Mwanga kwenye kiza.
Kwenye mida ya jioni nakumbuka babangu mdogo akaniambia, "Vipi rais?" Nikamwambia freshi, niambie father. Kama kawaida sasa nataka twende sokoni kidogo tukatembee. Nikamwambia haya, si babangu mdogo siwezi nikamkatalia. Tukaenda sokoni, kanitambulisha tambulisha kwa wazee wazee fulani hivi. Siwajui lakini ananiambia ndugu zako hawa. Ila wao walikuwa wakiniona wananishika, wananipumbaza pumbaza humu, kama wananipapasa hivi. Ah, mtoto wa rais, mtoto wa rais kafanana kweli na Mkondoe yule. Kafanana kweli na Mkondoe. Ah, mimi nikakaa kimya, siwezi nikagombana. Yaani kuambia mbona mnanifanya hivyo? Nikamwambia haya bwana wazee, mimi ninashukuru kwa kuwajua. Ndo nimekuja kuwatembelea. Tukachukua pikipiki pale na baba yangu tukaenda huko huko na Mtumbuka sokoni. Kwenye kurudi nashuka tu na pikipiki, baba mdogo ananiambia bwana, kesho kuna sehemu nataka twende. Haya, tutaenda wote. Ila kakaangu mimi ambaye nimezaliwa naye tumbo moja alikuwa sehemu moja kunaitwa Newala. Na yeye alitangulia tu ublaza, so unajua masela masela, baba yangu ana tabia za usela. Kwa hiyo alitangulia kule Newala imadi aende Kabulu, mawazo yao Kabulu, apite huko avuke waende Kabulu. Sasa kufika kule kule alikutana na ndugu yangu ambaye kazi yake ni ile ile ya Noa ambayo zinaenda na Nyamba zinaenda na Newala huko.
Ah, bwana vipi?
Poa kama kawa.
Bwana shokari.
Kama kawa fresh.
Uko fresh mwanangu?
Mimi niko poa.
Kuna yule mdogo wako yule. Mdogo wako yule mdogo mdogo hivi anaimba imba muziki yule kama amesuka hivi kichwani.
Ah, ndio.
Basi yule mimi nimemuona ndugu yangu. Nimemuona kijijini.
Sikiliza, acha kunichanganya, unajua sio niongopee. Dogo humu kapotea kitambo sana hajatokea huko. Na.
Sasa mimi nikuzingue wewe, nikuongope wewe ndugu yangu. Wewe kamwangalie mdogo wako.
Poa mwanangu.
Shua mwanangu. Fresh.
Alivyoenda huko blaza sijajua amekutana ni vipi, akaja kuniona mimi, ananiambia vipi dogo, nikamwambia fresh. Tukafika paka kwa bibi, na yeye akaja akamsalimia bibi. Bibi alipomuona akaniambia, ah, wajukuu zangu wote mmekuja. Na baba mdogo akakaa hapo hapo. Ah, naona wote mmekuja, ila shangazi yangu mimi alikuwa kila akija akiniona na baba mdogo tunapiga sana story. Ananiita pembeni ananiambia.
Shangazi, hii narudia mara ya pili kukukanya. Yule baba yako mdogo lakini sio mtu mzuri pamoja na bibi yako. Kwani hutaki kunielewa? Yule kaua hadi mwanae wa kumzaa. Wewe mtu huyo unamwona wa kawaida?
Kwa hiyo akawa ananikataza kukaa na babangu mdogo muda wote. Nikasema sawa, siwezi nikakaa naye. Sasa ujamaa ukaanza kutoka kwangu, baba mdogo akawa anakaa na blaza yangu. Siku kanikalisha, maana blaza yangu anavuta sigara na baba mdogo anavuta sana sigara. Baba mdogo akaniita akamwambia, bwana kaka yako nataka nimweke msukule wiki mbili, miezi miwili, alafu nitamtoa. Mimi naitikia msukule miezi miwili, kumbe mimi nilikuwa sijui, wakati nakutana naye kasha nichezea chezea, mimi sijui. Usiku mimi ninapolala vile yeye wanakuja na ndugu zake wananichezea.
Nikishamtoa msukule, yoyote atakayekuuliza naomba sema sijui. Yaani wewe ni sijui, sijui, sijui.
Hamna shaka, ni mdogo, hamna shaka.
Umenielewa?
Sasa mimi naitikia tunaona msukule kitu cha kawaida, lakini kama ningekuwa mzima kama nilivyokuwa sasa hivi ukiniambia swala la msukule siwezi nikakuelewa. Umweke brother wangu msukule miezi miwili, ila kumbe alikuwa ameshanichezea kiakili. Na wakati usiku nikilala wao wanakuja na ndugu zake usiku, watu ambao washirikina wananichezea chezea. Kwa hiyo mimi nakuwa kama zezeta fulani hivi, nilianza kuwa zezeta kidogo kidogo. Siku nikamkuta mchana ile, nikamkuta nani kakaangu mimi anaitwa Hamza na babangu mdogo. Nikamuuliza, "Faza, na shida naongea na blaza." Akasema, "Ah, ongea nani?" Nikamkuta blaza pembeni. Blaza yangu ana tabia ya jeuri, alafu nakupandisha hasira muda wote. Nikamwambia blaza, unataka nasikia baba mdogo kuna issue umeongea naye? Eh, nimeongea fresh, mambo yetu usiyafuatilie, kila mtu na maisha yake. Oh, nimekuja huku sija kufuata wewe. Mimi nimekuja kuangalia ndugu zangu. Kajua amekubali mwenyewe kukaa msukule miezi miwili.
Mwanga kwenye kiza.
Mimi sikukaa sana kijijini, nikamwambia faza, mimi kati ya kesho kutwa au kesho nahisi nitaenda Ruokwe. Akasema, ah, unaelekeaje Ruokwe? Sawa, mimi asubuhi nitakufuata, kuna sehemu nataka twende. Nikamwambia poa, kwenye mida ya saa mbili mbili nikiamka nikinywa chai tutaenda. Akasema sawa. Mimi nikalala, lakini alfajiri yeye alisema anakuja saa 2, alfajiri akaja.
Kagonga hodi, hodi, hodi. Hodi, mlango, mlango. Bibi yangu akafungua mlango, vipi? Ah, na shida na kijana wangu. Na shida na mjomba pamoja kwa kitu ananimwambie. Haya bwana, akampotezea, bibi akaingia ndani, yeye akaja chumbani kwangu akaniamsha. Wewe Akram, wewe Akram, nikamwambia eh. Hem, twende hivi kwanza. Twende huku ukamwone mdogo wako yuko jando. Ukamwona mama, umesema unaondoka leo, twende ukamwone mdogo wako yuko jando. Nikamwambia haya, jando na mimi jando nilipelekwa udogoni, mambo mengine nilikuwa siyajui. Nikasema twende ukanipeleke huko nani polini nikawamuone wajomba zangu. Wakati tunaenda huko ananiambia kanyaga sehemu ninapokanyaga mimi huku vijijini. Alafu vijiji hivi vina mambo, yani wana mambo ya ajabu ajabu, wana mambo ya Kiswahili Swahili. Wewe kanyaga, si unajua nyinyi watoto wa Dar es Salaam nyinyi, kanyaga ninapokanyaga mimi. Kaambia sawa, akitoa mguu wa kulia mimi nakanyaga kulia, akitoa kushoto nakanyaga kushoto, tunaenda jando. Maana amesema jando kuna sheria zake, ndo nikajua hizo ndo sheria. Ila kila anachofanya mimi nakifuatisha. Tumefika sehemu kila muda tunaona anapokanyaga mimi nakanyaga, nikaona huyu ataniletea mambo ya Kiswahili, alafu mimi mtoto wa Dar es Salaam, alafu mimi mbongo. Na mwenyewe ni bisho, hawezi akanipelekesha mambo kama kukanyaga kanyaga chini. Mimi nilipotoa nikawa natembea kivyangu vyangu, yeye akaanza kunikashifu na kunitukana.
Wewe vipi wewe? Fuata masharti bwana. Ah!
Sasa mjomba, hapa kuna majani, tatizo mimi sijaziona hatua hapa.
Majani gani? Mbona hatua zangu si hii hapo na hiyo hapo na ile pale? Nimekwambia fuata kile mimi nilichokwambia.
Sawa bana.
Usifanye kile ambacho wewe unakitaka, unasikia?
Sawa. Sawa, nafuata.
Haya, kanyaga hapo. Hatua yangu hii hapa, hii hapa, hii hapa. Ehe. Hapo, alafu fuata na hii hapa nyingine.
Akapotezea ile mada. Tukawa tunatembea tunatembea, tukafika sehemu moja kuna kibanda. Kama ni nyumba anaishi mtu, lakini ni kama kibanda kijawa kikubwa sana. Tukagonga hodi tukaingia. Lakini sio jando hapo aliposema yeye tunaenda jando kumuona mjomba. Tukaingia mule ndani, kuingia mule ndani tunamkuta kuna babu tu wa kawaida, na nyuma huko kama kuna kuku kuku anatembea tembea. Akasema mjomba, mjomba wako wewe? Akamwambia yeye huyu mwanangu, mtoto wa kakaangu Abdalla.
Vipi baba?
Safi. Jambo kijana.
Kwema?
Sijambo, shikamoo.
Huyu ndio yule nilokuambia. Nilikwambia na kijana wangu nataka nikimleta hapa, akiondoka tu hapa, nyota yake iko hivi. Inapanda, inapanda, ndio huyu sasa. Sasa mimi kila kitu nakuachia wewe. Nachotaka awe maarufu zaidi ya maarufu.
Kijana, hapo umefika. Mimi naitwa Mtula Mlamba Nyongo, mwana wa Nyakatundu, mjukuu wa Msagara. Katika mambo haya mimi sina masiara.
Unasikia?
Cheze na watu kijana. Umeona libaki moja tu, yaani ndio wewe kijana. Unataka maarufu, unataka maarufu.
Ndio. Ndio.
Ukiona hiki kitu, ukiona hichi kitu, umaarufu wako wote uko hapa.
Ndio.
Hii itakupa maarufu mkubwa sana wewe, lakini ufuate masharti yake. Sharti langu kubwa la kwanza, ukanutafute ubani maiti.
Sema tawile.
Ukishakuta ubani maiti unafushia, alafu unakwenda nyumbani kwa baba yako unazungusha, unazungusha, unakwenda kwa mama yako unazungusha, unazungusha. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Pokea kwa mikono miwili.
Unacheza.
Fanya hivi mikono miwili. Pokea, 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 pokea.
Bana mikono yako, unakuwa mzigo.
Pokea.
Na utunze huo. Sawa?
Weka mfukoni, utaangalia baadaye. Weka mfukoni. Huku huku mfukoni. Nenda kwa mfukoni huko.
Sema hiyo nakupa, wewe si msanii msanii, ukienda huko mambo yako yatakuwa sawa. Ah, na mimi mambo yangu yatakuwa sawa fu kijijini, maana kila mziki si tunavyoambiana mziki huwezi ukatoboa bila paka uwe mchawi. Nikaona kama kuroga afu dude lenyewe kubwa hili fresh. Mimi ninalipokea, akasema sawa. Wakati tunaondoka akasema tukitoka hapa twende mpaka nyumbani, mimi nitakupa hela ambayo itakusaidia nauli hii.
Ya kurudia wewe, sio ulisema unaondoka leo, usiondoke leo, ondoka kesho. Nikamwambia sawa faza, mimi nimekubali. Kufika kule akanipa hela. Akanipa mpunga mkubwa tu 300,000. Nikamwambia sasa hii yote ya nini? Akamwambia nyingine si unajua mashamba shamba korosho kule. Kwa hata baba yako mwenyewe akijua kama tumekupa kipande kidogo hata ongea. Nikasema sawa. Ni kesho yake imefika, nikamwaga brother, mimi naondoka. Akasema mbona mapema, mimi nimefika afu ndo naona ondoka. Nikamwambia wewe si umemalizana na baba mdogo na wewe mwenyewe umefuata mambo yako, mimi naenda. Ila kabla ya kuondoka aliniambia nikifika mjini nitafute ubani maiti. Ubani maiti yani kama nilivyosikia ubani maiti unapuliziwa nani wale watu ambao wamekufa, au mtu ambaye anasoma dua yule anaoshwa oshwa yule ambaye kafariki, wakimuosha wanamnanilia ubani maiti. Na mimi nikasema sawa. Kesho yake asubuhi nikapanda Noa mpaka Nanyamba, nikachukua gari ambazo ni 3,000 mpaka Mtwara mjini. Mtwara mjini nikachukua daladala pale. Ilikuwa ni 2500 mpaka hapo Ruokwe, unatoka Mnolela unakuja Ruokwe. Mimi nikapanda, nilipofika Ruokwe.
Mwanga kwenye kiza.